Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa kwenye mitandao ni kuhusiana na ujumbe wa wazi ambao Wema Sepetu ameweza kutoa kwenda kwa Chibaba, kwenda kwa mtu mzima Whozu. By the way, tunafahamu kwamba wawili hawa this time inasemekana wana date, na kutokana na video ambazo wanatuonyesha basi sisi tunazichukua kama zilivyo. Wema Sepetu pamoja na Whozu this time ni wapenzi kutokana na kile ambacho anakifanya, na tumeweza kuona ujumbe wa wazi kabisa ambao ameweza kutoa Wema Sepetu kwenda kwa Whozu, na Whozu mwenyewe ameweza kujibu. Ni habari kubwa sana ambayo imeweza kutrend. By the way, niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo mzima. Niachie pia maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakiona kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, yani Chibaba na Chimama. Nini maoni yako kuhusiana na hii couple? Utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Kutokana na video hizi ambazo ameweza kushare Wema Sepetu, by the way ameweza kuposti chini na caption akisema kwamba to you Chibaba wangu, thank you for everything my love, asante kwa kila kitu mpenzi wangu. Unaweza kuona hiki ni kidogo, bali haujui kina ukubwa gani kwangu na jinsi gani ambavyo umegusa moyo wangu. Akaendelea kumwambia kwamba umeniwekea deni sasa, maana hata nashindwa kujua Machi 10 mwakani nitafanya nini. Akamwambia pia all in all I just want you to know kwamba how happy you made me feel. Anatamani kwamba jamaa ajue kwamba jinsi gani ameweza kumfanya aweze kuwa na furaha. Lakini pia akamwambia kwangu mimi you mean the world to me, na nitaendelea kuombea kwa Mungu every day of my life. Anamwambia pia let all blessing come to your way, sababu una deserve kila jema katika maisha yako, na anamwambia baraka tele kila siku kwenye maisha ya Whozu. Akamwambia pia you are a good person, yani kwamba ni mtu mzuri na wanamjua wanajua hilo. Lakini pia akasema basi uishi sana Chibaba, na akamwambia pia nikukosa nitaumia sana na kupenda, asante once again, na kumwekea emoji za mapenzi yani kopa kopa. Akamwambia you made a girl feel blessed kwa mara nyingine maishani, kupendwa raha sana, blessed you sweet soul my darling Whozu. By the way, hii ni caption ambayo ameweza kuandika Wema Sepetu. Kitendo cha kuweza kusema kwamba you made a girl feel blessed kwa mara nyingine maishani ni kitu ambacho kimekuwa na maswali mengi sana. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuweza kuona Wema Sepetu anapata furaha kama kipindi cha nyuma ambacho alikuwa kwenye couple ambayo ilikuwa ina trend kati yake na Diamond Platnumz, ama couple nyingine ambazo walikuwa nazo, lakini pia kuna ambao walikuwa wanatamani kuweza kuona Wema Sepetu basi anakuwa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Hatimaye imeweza kutimia na yeye mwenyewe ameweza kufunguka kama ambavyo anaweza kusikia kwamba anamshukuru Chibaba wake kwa mengi ambayo anaweza kumfanyia mazuri na vitu kama hivyo. Chini nimeweza kuona comment ni nyingi kinoma noma, ikiwemo ya Whozu, lakini nimeweza kuona Aunty Ezekiel ambaye ni rafiki wa karibu kabisa na Wema Sepetu akiweza kusema halo, makofi kidogo kwa Chibaba na kupiga makofi kinoma noma, kitu ambacho kimezua pia comment nyingi. Nitakwambia baadhi ya comment za mashabiki, lakini Whozu mwenyewe amekuja hapa na kusema kwamba unaweza ukajiona mwenye bahati, lakini nataka ujue kuwa mimi ndio mwenye bahati kuwa Chibaba wako. Akamwambia I love you Chimama Wema Sepetu. By the way, Esma Platnumz dada yake na Diamond akaja kusema sawa. Watu mbalimbali huku chini pia kwa wanashusha comment zao kwa namna tofauti. Kuna huyu ambaye anasema Chibaba na Chimama, Mwenyezi Mungu awajalie mpate chitoto. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema msianze kutuletea vizaazaa nyie. Huyu mwingine anasema tulale sasa, mbwa apate chakula chochote kitu. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba dunia ina mambo kweli, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Lakini pia mwingine anasema sema Wema nakupenda, ila naona kama unapoteza muda wako. Huyo kijana wa Kichaga mwenzio bado mdogo, alafu mtoto wake anakuchukuliaje, akuache tu. Mwingine anasema Wema Sepetu, Mungu awabariki mahusiano yenu yaweze kudumu. Mwingine anasema ila Machi 10 nyie mbali sana, watafika kweli Disemba hawa, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema kwamba mkumbuke wanawake, maisha yanabadilika sana na anazeeka, mkizeeka hamwezi kuwa na thamani tena kwa wanaume, na ukumbuke kwamba soko limebadilika. Angalia sasa hivi unajibebisha, ila soko likishuka yatakuja kubadilika. Wema Sepetu. Mwingine anasema kwamba itabidi wazoee tu, ila kama mmeanza kuipenda hii kapo, nawaambia muweze kudumu. Lakini pia mwingine anasema sijui kwa nini naona aibu, anacheka kinoma noma. Lakini pia kuna wimbo anasema mkifika Machi 10 mniite dash dash, au basi kikubwa amani ya moyo, haijalishi itakaa muda gani hii kapo. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba imani yangu inanikumbusha kuwa kila mtu anaweza kuwa na bwana, mume au mpenzi wake ama mke wake kwa namna ambavyo anaijua yeye. Anasema wao wameshaweza kutokea wazi kwamba ni wapenzi, jamani tuweze kuwaachia wao wakati wa kufurahi na kuweza kuona jinsi ambavyo wanaenjoy maisha yao. Kwani tumeona mangapi Insta watu wanapendana, wanapata mpaka watoto, mwisho wa siku wanaachana. Huyu anasema hebu kidogo tugonge cheers Chibaba na Chimama, timu Wema Sepetu na timu Whozu tuko pamoja. Amepata likes nyingi kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema ngoja nitafute jina, pesa zitakuja huko, maana Wema anachukua Miss Tanzania 2006, Whozu alikuwa anapiga puchu na picha yake ukutani, leo hii anatoka naye. Kweli maisha usikate tamaa. Lakini pia mwingine anasema and most of you think kwamba this is perfect, I love you Wema but this no. Anakataa kabisa, anasema wengi wanahisi kwamba hii couple iko sahihi, lakini kwa upande wake kama vile hajaielewa. Lakini kuna mwingine anasema Wema umewapa msemo watu, kila nikipita kwenye status za WhatsApp nakutana na Chibaba Chimama, ka dada unajua sana kuwateka watu, hongera kwa hilo, mmeweza kuswitch na waombea muweze kudumu muda mrefu. Lakini pia kuna mwingine anasema kumbe mkipendana na majina mnabadilisha. Anasema anyway Hongereni Whozu na Wema Sepetu, mmeupiga mwingi, Mungu awaongoze, mapenzi yenu yaweze kudumu. Lakini pia wanasema watazamaji tumeshachoka kwa kuwa tumeshazoea na sio vema, hasa kwenu nyinyi vioo vya jamii, mnatufanya huku mtaani na sisi tunaona kama vile mapenzi ya kweli hayako, ni kitu cha ajabu. Mwingine anasema mtokolee vizazi vyetu huku mtaani, fungeni ndoa kabisa, hizi drama mnazozifanya kila siku zinatuchosha. Since namjua Wema Sepetu 2016, sitaki kuongea mengi kwa sasa, kuweza kuona anapata ndoa itakuwa ndio jambo la baraka. Lakini pia mwingine anasema kiukweli tuombe Mungu aweze kufunga ndoa, Wema Sepetu na Whozu wanafanana, wanaendana. Huyu mwingine anasema mapenzi sio umri, na hii inadhihirisha wazi kwamba mapenzi ni kokote, haijalishi umri wako wala nini, kikubwa ni kwamba kupendana kwa dhati. Mwingine anasema pambana ndugu yangu, demu yoyote aliyokuwa unamtamani kwa TV ukipata pesa anakuwa wa kwako tu. Mwingine anasema chibaba wako wapi wakati una vibaba. Huyu mwingine anasema nakubali sana Wema Sepetu, Whozu tuwakilishe Wachaga. Huyu mwingine anasema sikuombei uachwe, ila siku unaachwa tutakurudisha kule kule ulipotoka. Huyu mwingine anasema sio kujimambafai huko kama umeanza mapenzi juzi, hukukoma kwa Chibu kumbe okay, niko pale na kusubiria. Huyu mwingine anasema nawapenda sana Whozu pamoja na Wema Sepetu, mnaendana kikweli, sijui Tunda na hali gani huko, alienda kutoka na mwimba singeli. Mwingine anasema tunataka muweze kufunga ndoa, tunataka muweze kufunga ndoa. By the way, comment nyingi sana kinoma noma, na nyingi kama ambavyo unaweza kuzisikia, kuna watu ambao wanashauri basi mahusiano yao sio ya kiki kama ambavyo wengi wanachukulia kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu kama vile wanaweza kufanya kiki na vitu kama hivyo. Wengi wanatamani kuweza kuona kama ni kuoana basi waoane moja kwa moja, lakini pia kuna wengine ambao wanatamani pia wapate watoto, jambo la heri kabisa, kwa sababu kwenye mahusiano tunaamini kwamba watoto ni baraka na vitu kama hivyo, lakini pia wengine wanaamini wakifunga ndoa itapendeza. By the way, hiyo ni good idea. Sijajua kwa upande wa Wema Sepetu pamoja na Whozu na mipango gani, lakini hii ni habari ambayo ina trend. By the way, kikubwa ni kuhusiana na huo ujumbe ambao ameweza kutoa Wema Sepetu kwenda kwa mtu mzima Whozu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii. Jina ni moja @StefanoTM. Shout out to my producer Director MK. For now mimi sina la ziada. Till next time, bye bye. Ciao.
Better 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now